Walianza kuandamana nchi nzima. Tundu Lissu anaandamana Magomeni, nimemuona na mguu wake anachechemea. Anawaambia polisi, polisi wanamsindikiza, anasema nyie ndio mmenivunja mguu, mmenipiga risasi. Polisi wanamsindikiza. Waliruhusiwa kuandamana nchi nzima. Lakini walivyoona maandamano ya Kenya yamenoga sasa, Wazaramo wanasema ngoma inogire, nao wakasema Samia must go. Kama alivyosema Ruto must go kule Kenya, nao wakaanza Samia nini? Must go. Ikaonekana la, kumbe lengo lenu ni kupindua serikali, maandamano yakazuiwa. Kwa hiyo mgema akisifiwa anaongeza kwenye pombe maji. Hebu tuache masifa. Hivi wewe unaposema umtambue rais, wewe nani? Jana nimemsikia balozi wa Marekani anaitwa William Trichman. Alikuwa anaongea kwenye bunge la Senate la Marekani. Anasema anakuja Tanzania na atafanya kazi na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni nchi muhimu sana Afrika Mashariki. Na ina madini muhimu wanayataka. Wanasema watayachimba kwa maslahi ya nchi zote mbili. Balozi wa Marekani ambaye ni mteule juzi siku ya tatu anayetambua serikali ya Tanzania, ndio maana anakuja kufanya nayo mikataba ya uchimba madini. Sasa wewe Chadema wa Buza na Kimpangulile na Mbagala unasema mtambui Samia. Hivyo una akili kweli? Ndio maana tunasema hivi, lazima ifike mahala sisi tukemee haya mambo kama viongozi wa dini. Kusema kwamba Samia hajafanya chochote ni uongo na ni unafiki. Barabara za mwendo kasi kuanzia Gongo la Mboto, Bibi Titi Mohamed, kupitia hapa Posta mpaka unakwenda Tegeta, gharama yake unajua shilingi ngapi? Bilioni 368. Na zinajengwa zinaelekea kuisha. Ile shopping mall iliyoko Ubungo inaitwa East Africa, gharama yake ni bilioni 520, imeisha na inafanya kazi. Na maduka yanafanya kazi. Juzi Samia amesema.